Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani na nje ya Tanzania. Tuna taarifa kubwa kuhusiana na tetesi za usajili ambao timu ya Young African wanaendelea kufanya, na ikifika kipindi cha kutangazwa mmoja baada ya mwingine, basi tegemea kuona vyuma haswa. Beki anapiga cross akiwa amefumba macho. Ni taarifa yenye ucheshi ndani yake, lakini ukweli ni kwamba ni beki mwenye kupiga cross kalikali. Huu ndio usajili mwingine mkubwa ambao unatajwa hadi sasa kuweza kukamilika kwa timu ya wananchi, yani katika timu ya Young African. Yanga Sports Club na Ivory Coast. Yanga Sports Club na Ivory Coast. Hii inaweza ikawa ni story nyingine kubwa sana ambayo inazungumzika katika mitandao. Tunafahamu kwamba katika vipindi vya usajili stories zinakuwa ni nyingi, kila mmoja anasema kile ambacho anaona ni sawa au sio sawa. Lakini kupitia katika channel yako pendwa Bongo One Media utaweza kupata taarifa za ukweli na uhakika. Kikubwa hakikisha umesubscribe ili uendelee kupata taarifa zilizojiri ndani na nje ya Tanzania. Tuambie unaipenda timu yako ya Yanga au Simba kwa asilimia ngapi, na unafuatilia Bongo One Media ukiwa unapatikana maeneo gani? Kisha nikujuze taarifa kwa kina. Yanga na Ivory Coast. Tetesi zinaeleza kuwa Yanga wanamfuatilia beki wa kulia wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast yao kutokea Ivory Coast, yes, Yao Attohoula. Anaitwa Yao Attohoula mwenye umri wa miaka 26. Beki huyo anasifika kwa uwezo mkubwa wa kukaba na kupandisha mashambulizi bila kusahau kupiga cross za maana. Hapa nadhani mtakuwa mnamkumbuka Serge Pascal Wawa alichokuwa anakifanya enzi hizo akiwa Simba. Msimu huu kwenye ligi kuu ya Ivory Coast amefunga mabao mawili na pasi 7 za mabao, huku kwenye shirikisho akipiga pasi 3 za mabao. Usisahau ni beki mabao mawili na assist 7, na huku upande wa shirikisho akitoa cross 3 za mabao. Ni jambo kubwa sana kabisa. Djuma Shabani, inaelezwa kocha Nabi ameanza kuingiwa na mashaka juu ya uwezo wake katika siku za hivi karibuni, kushindwa kuendana na kasi ya wapinzani, jambo ambalo limepelekea beki wa kati Dickson Job kupewa upande wa kulia. Unaambia huyu mwamba ana uwezo wa kupiga cross hata akiwa mbali, umbali wa aina gani. Haya mambo ndivyo yalivyo, kwamba hata akifungwa kitambaa usoni anaweza akapiga cross. Zingine zinaweza zikawa ni habari za kunogeshana, lakini ukweli ndio huo. Huyu beki anakuja kuwa mrithi wa Djuma ambaye amekuwa na outside nyingi kuliko in, na ukitazama Yanga sometime wanamtumia Dickson Job kama beki wa kulia, ni kwa sababu ya kumkosa beki wa kulia mwenye umahiri katika eneo hilo, hasa katika michuano ya kimataifa tumeshuhudia hilo. So Yanga wana dhamira ya dhati kabisa kumsajili mchezaji huyu ambaye nakufahamisha jina lake Yao Attohoula mwenye umri wa miaka 26 aliyekuwa akitumikia timu ya ASEC Mimosas, ambayo ndio timu iliyokutana na Yanga ambayo ni timu iliyokutana na timu ambayo inakwenda kucheza na Yanga hatua ya fainali, hapa nikimaanisha USM Alger, lakini mambo yakawa kama ilivyokuwa. So huyu mchezaji kwa uwezo wake alioonyesha katika michuano ya kimataifa, Yanga wamevutiwa naye, lakini tayari ushajua ni nani anampisha, sababu Yanga hawana shida ya mabeki, lakini wataboresha wale ambao kidogo wanaona mambo hayajakaa sawa na kumsajili mwingine. Taarifa hii unaizungumziaje? Shaka kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time, bye bye.